Mipango inaendelea vizuri kuelekea tarehe 1 Septemba, siku ambayo tumeitangaza kuwa ya mikutano na maandamano nchi nzima, na vikao vimekwisha anza katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Ngazi mbalimbali za kiuongozi na kiutawala za Chadema wameshaanza kukaa, kujadili, kupanga, kutafakari na kikubwa zaidi kuona namna gani sasa wanawashirikisha wadau na wanajamii wanaozunguka katika eneo lao la kichama kuunga mkono jambo hili, kuweza kuwaeleza falsafa yake, malengo yake, shabaha zake, na hasa tukizingatia kwamba sio tukio la kisiasa la Chadema bali ni tukio la kitaifa linalotaka kuwa Tanzania tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja kuzuia utawala usioheshimu sheria, taratibu na kanuni, tukiamini kwamba watu wengi wameshafikiwa na wameshaona madhara ya jambo hilo, na hata wale ambao hawajafikiwa basi tunadhani ni vema wakachukua tahadhari mapema, wakaungana ili tukemee kwa pamoja, kwa sababu Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa wewe tia maji. Kwa hiyo tunawataka wao na wao watie maji ili basi wasije wakakutwa na madhara, tuzuie nchi hii kule ambako kuna kila dalili ndiko inakoelekea, jambo ambalo litatuvuruga sana na kuvuruga misingi ya taifa letu.